Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Cheka na Zephiline. Habari kiufupi. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka Cheka na Zephiline.
Ndugu yangu, jamani,
Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Cheka na Zephiline. Habari kiufupi. Mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la James Mweusi siku ya tarehe 3 Aprili 2020.
Shikamoo.
Habari ifuatayo.
Usianguke. Nishike.
Bondia kwa jina la Rayvanny amekutwa na tatizo la kukosa damu
Mbona mnataka kukaa chini? Huyu si Asha. Walisema eti yuko da.
Habari ifuatayo.
Amekufa. Wakamtunza huyu. Mwanangu, twende tutunze na sisi. Watoto tunze.
Wa kijijini nyie nasi nao.
Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Cheka na Zephiline. Habari kiufupi.
Mwanao kabisa jamani, mwanao. Jamani,
Jamani, mwanangu mimi. Mwanangu jamani.
mwanao jamani, mwanao.
Mwanangu jamani. Kwani ni mwanangu jamani. Ndio yeye, wewe mama wewe. Mwanangu kwa nini umemwacha huko kwenye likia?
Hiki sio kioo.
Ndio maana mmejenga majumba mazuri, mmejenga majumba mazuri, mna gari, mna kila kitu, mnakula kila kitu. Sisi tunakula mboga. Mwanangu jamani. Wewe baba wewe.
Hivi mama,
Mimi mwanangu hamwezi mkamua mkamweka kwenye ile likia hivi nyinyi. Mwanangu mimi nimesomesha la kwanza, la pili mpaka chuo kikuu mwanangu. Halafu wewe unakuja kumweka humu, ukajenga ile jumba zuri. Wewe baba wewe. Hebu ona huyu mimi mwanangu jamani. Mimi najua yuko Dar es Salaam kule anasoma.
we mama, sikia nikwambie.
Halafu mimi mwanangu anakuja kumweka kwenye ile likio jamani.
We mama, tulia basi, usiwe na jazba.
Wewe huyu si dada yangu. Wewe baba wewe. Mimi mwanangu kwa nini umweka kwenye likio wewe baba?
Usiwe na jazba wewe, usiwe na jazba mama.
Wewe baba wewe, hebu naomba uniache.
Hebu tulia nikuelekeze, tulia basi, tulia ngoja nikwambie tatizo watu wa kijijini ndio mlivyo.
Wewe mama, wewe mama. Sikiliza wewe mama, mimi ngoja tuende polisi. Tulete huyu polisi tumuonyeshe, umulete mimi mwanangu.
Wewe hebu subiria kwanza, subiria sasa nikueleweshe, tulia nikueleweshe.
Mimi hela hamuna, mimi hela hamuna kabisa. Wewe yaani unamwiye jewe mwana wange jamani, wewe mimi nakwambia wewe baba we unajifanya unisikii.
Mwana wa huyo mtoto huyo sio kwamba hicho sio kioo, hicho sio kioo.
Mimi namtaka mtoto.
Ngoja nikwambie, hicho sio kioo, sio kwamba
Mama we usinishawishi. Sijui niende nalo polisi, mimi ngoja niende nikamlete mgambo polisi.
uende wapi? Aya, nenda sofani, nenda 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 nenda.
Nenda kumleta ili aje aniambie mwanangu, wewe twende.
Hii hapo njoo, hii hapo njoo, hii hapo njoo. Hii hapo nenda, nenda, nenda basi sasa nenda.
Mimi naenda, lakini mimi namtaka mwanangu. Mmejenga jumba zuri, mnakalia haya maviti sijui manini. Ona hapa chini mkaweka mavio, naona kisima. Halafu wewe unasemaje? Mimi namtaka mwanangu, ninamtaka mama wewe, usinitafute ubaya.
Wewe nani, nenda sasa, nenda nenda nenda.
Wewe mama, usinitafute.
Tulia sasa nikwambie, hicho sio kioo, hicho sio kioo, hicho sio mwanao atakuja tu.
Mimi mwanangu aliniahidi kuja. Kwa hiyo hiyo ni nini?
Hicho hiyo nani ni TV.
TV ndo nini?
Hiyo TV si unaona pale mwanao amenanili hapo, yuko nanili, yuko kule Dar es Salaam kule unakosema ulikuwa nanili.
Yuko anafanyaje wakati wewe umemuua ukajenga hili jumba jewe mgomba mwana wange jewe nakuomba, yani hivi ninamtaka mimi mwanangu ninamtaka.
Sasa hivi sio kwamba nimemuua, sio kwamba nimemuua. Mwanao yupo hai.
Wewe unajifanya wa mjini, muna gari, muna majumba mazuri.
Mwanao yupo hai. Ngoja nikwambie, sio kwamba kujifanya wa mjini.
Mwanangu twende polisi, twende tukalete polisi.
Nendeni sasa.
Mimi siwezi, nafuata polisi. Mimi nafuata polisi.
Nenda nenda
We mama we, we mama, we mama we.
nenda sasa.
Wewe mimi namfuata.
Sasa mimi nakuelewesha kuelewa.
Namfuata nakwambia hivi, naenda polisi. Twende mwanangu polisi.
Nenda. Check sasa. Hakuja kutuletea huyu mtu nani umbea polisi polisi polisi.
Tatizo ushamba.
Nendeni ushamba ndo unavijua.
Ushamba mzigo.
TV ndo nasema kio, jamani hapo siku hizi ndio tuna kisima.
Hapo sasa.
Hamjasikia niseme?
Wewe ni mwanangu. Naomba kwa maana mimi mwanangu hawezi jenga jumba zuri.
Sisi hamna kutuweka maskani.
Hebu twende. Yaani unajua mimi nimechukia. Wewe mama, hebu njoo nikuulize, ufanye haraka. Wewe mama, eti wewe kweli mtoto wako umemsomesha kwa shida, akala kwa shida, ukamtoa hapa mjini, huku kijijini, akaenda kule mjini, anasoma. Halafu unakuja kumkuta kwa jirani, amejenga jumba zuri, ana gorofa, ana magari, anakula vizuri, mimi nakula mchicha. Hivi kweli hiyo inaweza ikakaa akilini? Halafu mimi nimemsomesha kwa tabu na mwanangu tunalima kibarua. Eh?
Sikiliza nikwambie, umemkuta wapi kwanza?
Nimemkuta humo kwa yule mama yule anayetembea na ligari basi kila siku watoto wake wanavaa viatu, mwanangu hata viatu hanaga, anaenda shuleni siketi imechanika kwa sababu ya kumsomesha dada yake kama tulivyosoma wote. Dada yake akasoma kwa shida na yeye anataka asome kwa shida ili amfuate dada yake kule. Halafu eti sasa Hivi wanaenda kumuweka kwenye kioo kweli? Halafu eti wananiambia eti ni tavi nini? Tavi TV, sijui TV, sijui tavi. Mimi hata silijui. Unaona? Hivi kweli na wewe kwako wamo humo kwenye hiyo tavi? Mwanangu, hebu twende sisi, twende tukaende kwa mwenyekiti, tuende sisi polisi. Maana mimi mwanangu anataka